E bwana, unyamani mambo yameenda kwa namna ambavyo hakuna ambaye alitegemea, na ndo hivyo matokeo ndo kama ambavyo umesikia. Saa suruhu ya bila kufungana, yani 0-0 ndo mchezo ambao umemalizika hivyo. Lakini kwa upande wa wananchi kule kwao ni furaha kwa kuwa wao wamepata ushindi wa mabao 5-0, na naona sasa hivi vijembe vimeanza kurushwa, kila mtu akiwa anaelekeza kuelekea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya mchezo kumalizika, kama kawaida, semaji la boli, semaji la soka Ahmed Ally akaamua kutoa neno kwa mashabiki wa Simba kutokana na kile ambacho walikuwa wanakitegemea kitokee, lakini ndio hivyo, mambo yamekuwa tofauti na kile ambacho walikuwa wanategemea kitokee. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kupewa comments nyingi kweli kweli kutokana na aina ya maneno ambayo ametumia, lakini pia kutokana na maoni, lakini pia mtazamo wa wengi kwamba Simba alipaswa kuweza kuchukua alama nyingi ukizingatia mtani wake kile ambacho ametoka kukifanya pale KMC Complex. Sasa Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: haikuwa siku nzuri kwetu, tumezikosa alama tatu tulizohitaji kwa udi na uvumba, lakini matokeo ya leo yanatupa nguvu ya kujiandaa na mechi inayofuata. So ameweza kuandika hivyo Ahmed Ally kwamba matokeo ambayo ameweza kuyapata leo dhidi ya Dodoma Jiji ndio ambayo yanawapa nguvu ya kuelekea kuzisaka alama tatu muhimu dhidi ya Club Dar es Salaam Africans. Nikukumbushe tu Simba ilitoka kupoteza mchezo wake dhidi ya Azam FC, ikapata sare dhidi ya Mtibwa na leo imepata sare tena dhidi ya Dodoma Jiji. Jumla wameshapoteza alama nne, wameshapoteza alama saba kwenye michezo yote ambayo wameshiriki. Wamepoteza alama tatu dhidi ya Azam, wamekuja kupoteza alama mbili dhidi ya Mtibwa Sugar na wamekuja kupoteza tena alama mbili dhidi ya hawa Dodoma Jiji. So mambo ni magumu na ni mazito kwa upande wao kuelekea kulisaka taji lingine la ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, kwa kuwa ndoto zao pia zimeshaanza kuingia doa mapema kabisa, na tukisubiri pia kwenye mchezo wa dabi ambao utakuwa na ushindani mkubwa, sio tujui ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea katika mchezo huo. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na wewe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni PM Short.